Huyu amemtengenezea ni uchawi wa kuchukua karama ambao baadaye atakuwa ni mlevi sana. Sasa hivi unakunywa nini kaka? Atakuwa ni mlevi sana. Kwa hiyo hata mafanikio yote ambayo atakuwa ameyapata yote yatatoweka, yote yatatoweka. Huyo atafeli shule, alafu atajinyonga. Na tayari ameshaanza. Anafeli shule, alafu anafanyaje? Anajinyonga. Sababu alikuwa na akili kuzidi wengine. Sasa kile kitendo cha tena yeye, maana anafeli mpaka anapata zero. Kwa hiyo anaamua kujinyonga. Hebu waeleze akili zako zikoje?
Nilikuwa nafaulu sana.
Ulikuwa unafaulu kwa kiwango gani?
Yaani nakuwa wa kwanza darasani.
Darasani.
Ndio.
Na katika ngazi zingine, wilaya, mkoa,
Nakuwa wa pili
unakuwa wa pili ngazi gani?
kiwilaya.
Kiwilaya.
Ndio.
Sasa hivi matokeo yako yakoje?
Zero kama ulivyosema.
Unapata zero sasa hivi.
Ndio.
Uko form ngapi?
Form 6.
Sasa hivi unapata zero form 6. Lakini ulipokuwa form 4 ulikuwa unaongoza wilaya.
Ndio.
Unakuwa wa pili.
Ndio.
Na darasani unaongoza.
Ndio.
Unaona huyu hapa? Kuna mtu ananielewa vizuri? Lakini taarifa zake zote zinaonekana hapa. Hapa kila kitu unakiona hapa.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Sasa wewe fikiria, geuka hivi. Fikiria aliyekuwa anaongoza wilaya anakuwa mwanafunzi wa pili. Leo darasani anakuwa wa mwisho. Kwenye masomo sasa hivi unapata marks ngapi?
Nafeli sana. Nafeli sana tu.
Unafeli sana. Unapata division ngapi jumla? Wastani.
Zero kama ulivyosema.
Division 0.
Ndio.
Na form 4 umetoka na division ngapi?
1.
Division 1 ya point ngapi?
13.
Point 13.
Ndio.
Sasa hivi form 6 unapata division 0.
Ndio.
Lakini angalieni huyu siku ya tatu baada ya matokeo yake kutoka. Siku ya tatu baada ya matokeo yake ya form 4 kutoka ndo siku kalogwa. Lakini kalogwaje? Kalogwa na kamba ambayo wanamvutia marehemu aliyefia ndani ya maji. Lakini taarifa zake zote Mungu ameziweka hapa. Kuna ile kamba ambayo mtu akifa hawamweki ndani ya mtumbwi. Amen. Wanamvuta kwa kutumia nini? Wanamvuta kwa kutumia kamba. Wanamvuta kwa kutumia kamba. Sasa huyu, hebu unajisikiaje sasa hivi unavyofeli? Unajisikiaje?
Najisikia vibaya sana. Alafu pia kuna kakaangu ambaye naye alishawahi kujinyonga.
Kakako naye alisha hivyo hivyo. Na yeye alikuwa na akili kama wewe.
Alishawahi kujinyonga naye.
Alishawahi kujinyonga. Unaona eh? Anasema kakake naye ameshajinyonga. Ni kakako kivipi?
Mtoto wa mama mdogo.
Mtoto wa baba mdogo. Kwa hiyo huyu naye amelogwa, naye anafanyaje? Naye pia anajinyonga. Ulikuwa unasoma wilaya gani?
Mpwapwa iko Dodoma.
Wilaya ya Mpwapwa Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo wilaya nzima ya Mpwapwa matokeo ulikuwa wa pili.
Wa pili.
Wilaya nzima amekuwa wangapi? Wa pili kiwilaya. Lakini leo darasani anakuwa wa mwisho. Sasa hivi unasoma shule gani?
Iko Iringa Tosamaganga.
Mbona sasa hivi uko hapa na watu wanaendelea na masomo?
Kuna process nilikuwa nafuatilia kurudia tena form 5.
Unataka kurudia form 5 kwa sababu umefeli sana.
Ndio. Ndio.
Kuanzia leo akili yako inarudi tena. Peleka pale huyo, moshe kichwa na maji ya bomba namba 4. Yaani kuanzia leo hata feli tena kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Amen, amen.
Sasa wewe unaweza ukawa unalalamika hauna akili. Unaweza ukawa leo unalalamika hauna akili. Unaweza ukawa unasema watoto wako hawana akili. Yule alikuwa na akili. Kuwa mtu wa pili kiwilaya si jambo jepesi. Si mtu mwenye akili za kubabaisha babaisha. Ni mtu aliye na akili ambaye shule na wilaya nzima inamuelewa. Lakini sasa hivi kwa kile alichologwa kwa kutumia kamba ambayo wanavutia maiti aliyefia ndani ya maji, leo anakuwa wa mwisho darasani. Unajua nini kimefanyika kwenye maisha yako? Lakini ukimwangalia kikawaida unamuona yuko sawa tu, ana afya njema. Lakini cha ajabu zaidi, aliyekuwa anafaulu anakuwa wa kwanza darasani, amekuwa wa pili kiwilaya, anakwenda kujinyonga Kutokana na kwamba amefeli shule. Sasa fikiria wale waliokuwa wanamshuhudia anasoma anafaulu, watakaposikia fulani siku hizi amefeli mpaka amejinyonga, watamchukuliaje? Alipoenda form 5 na form 6 alicheza sana. Si ndio hivyo wanavyowaambia vijana wa watu? Eti darasani unacheza? Darasani unacheza?
Najitahidi sana kusoma.
Lakini huyu akisoma. Ushawahi kuona umesoma umechoka alafu unasikia usingizi ule ambao una uwezo wa kuzuia? Ushawahi kuona namna hiyo? Yaani kwamba inafika mahala kwamba usingizi ulionao yani huwezi tena kuzuia. Ndio tatizo alilonao. Ukisoma unakuwaje?
Hivyo hivyo kama ulivyosema, yani hamna sana yani.
Unalala sana. Kwa daftari unaweka chini.
Ndio kabisa.
Unajikuta umelala.
Amen.
Watoto wangapi leo wamefeli shule, wazazi wamesema kwamba huyu alicheza shule. Wewe uliye mahali hapa, lolote lile ambalo limefanyika na limepangwa kwako, Mungu anakwenda kuliondoa kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo hautakufa tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na wala hautajinyonga tena kwa mamlaka ya jina la Yesu.